Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, habari kubwa ya masikitiko ambayo imeweza kuwa gumzo kubwa siku ya leo duniani kote kwa wanafamilia wa mpira ni kuhusiana na kifo cha mshambuliaji wa klabu ya soka ya Liverpool na timu ya taifa Ureno. Hapa tukienda kumuongelea DIOGO JOTA, ambapo taarifa inasemaje? Inasema hivi: mchezaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno DIOGO JOTA amefariki dunia kwa ajali ya gari nchini Hispania akiwa na umri wa miaka 28. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari pamoja na taarifa rasmi kutoka na mamlaka za Hispania, ajali hiyo ilitokea mapema alfajiri ya Alhamisi Julai 3, 2025 katika mkoa wa Zamora kaskazini magharibi mwa Hispania. Gari walokuwa wakisafiria lilipoteza mwelekeo na kugonga kingo za barabara kabla ya kuwaka moto. Katika ajali hiyo ya kusikitisha, ndugu yake DIOGO JOTA aitwaye Andre Silva pia alifariki dunia papo hapo. Wote wawili walikuwa wamesafiri kwenda kusherehekea mafanikio ya familia na walikuwa wametoka katika alfa binafsi. DIOGO JOTA alijiunga na Liverpool mwaka 2020 kutoka Wolverhampton Wanderers na amekuwa sehemu ya muhimu ya mafanikio ya klabu hiyo. Alifunga jumla mabao 65 katika mechi 182 alizochezea Liverpool na kuisaidia timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England msimu wa mwaka 2025 pamoja na makombe mengine ya ndani. Katika timu ya taifa Ureno, Jota alicheza mechi 49 na kufunga mabao muhimu ikiwa ni pamoja na kuchangia ushindi wa Ureno kwenye michuano ya UEFA Nations League mwaka 2025. Taarifa hii imepokelewa kwa mshtuko mkubwa na huzuni katika ulimwengu wa soka. Klabu ya Liverpool na shirikisho la soka FPF na wachezaji wenzake, mashabiki na viongozi mbalimbali duniani wameendelea kutuma salamu za rambirambi kwa familia ya Jota na watu wote walioguswa na msiba huu. DIOGO JOTA aliacha mjane na watoto watatu siku chache tu baada ya kufunga ndoa rasmi na mke wake mnamo Juni 22 mwaka 2025. Pumzika kwa amani DIOGO JOTA, shujaa wa Ureno na Liverpool. Tunakupa tu kionjo kimoja ni kwamba DIOGO JOTA alijiunga na Liverpool mwaka 2020 akitokea Wolverhampton, na tunafahamu wote msimu ulivyo ametoa taji la 20 na DIOGO JOTA alikuwa akivaa jezi namba 20. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi yetu. Hakika ni msiba mkubwa ambao umeweza kuwagusa watu wengi duniani. Tuambie kama ni mwanafamilia ya michezo, taarifa hizi za mchezaji wa klabu ya soka ya Liverpool DIOGO JOTA kufariki, wewe umezipokea pia? Tunaamini kwa upande mwingine Mwenyezi Mungu atampokea DIOGO JOTA miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitumikia klabu ya soka ya Liverpool.